Kama kawaida, kama kawaida.
Naona umekuja Meja Isamuhyo.
Yeah. Tumekuja ndani ya Meja General Isamuhyo, uwanja ambao una geti moja la kuingilia, hauna la kutoka. Tunawaambia tu kwamba huu uwanja, uzuri wa huu uwanja, ukienda mashariki unakutana na bahari, ukija magharibi unakutana na kambi ya jeshi. Kwa hiyo sijui utatokea wapi. Yeah.
Ukiingia umeingia.
Huo ukiingia umeingia na huwezi kuruka geti.
Unafanana ule wa kwao Guantanamo Bay.
Sasa sisi ndio walinzi, makao makuu ndo haya hapa ya Guantanamo. Hey.
Wenyewe ndio pengine mnaweza kuwa na funguo.
Yaani askari wanaolinda kule Guantanamo wanatoka hapa. Hey.
Kumekuwa na kelele nyingi sana kuelekea dabi hii ya Kariakoo. Pengine kwenu ninyi Simba kelele hizi hazijawaathiri chochote?
Hata Mr. Nice alisema kelele za chura haziwezi kumnyima tembo kunywa maji. Hizo ni kelele za chura tu. Unaelewa? Sisi tunachowaambia mpira ni dakika 90 tucheze, tucheze mpira watu waone nani mshindi. Sio kitu kingine. Yeah.
Mchezo uliopita Simba mliondoka na matokeo ambayo yalikuwa chanya kwenu. Pengine unaiona nafasi hiyo kuondoka na matokeo hii leo?
Yeah?
Mchezo uliopita nyie mliondoka na matokeo chanya upande wenu.
Yeah.
Kutokana na performance iliyopita, pengine unaiona nafasi ya ninyi mkiondoka na matokeo?
Kwenye mpira kitu kinawezekana. Lakini sasa kama mi nyuma waga nazungumza kwamba hata sisi tulifungwaje mara 6 mfululizo na timu moja. Ilikuwa inanipa ukakasi kwa sababu duniani kote haipo kitu kama hicho, umeelewa? Lakini katika timu zote duniani, kwa dabi zote sisi ndio walifanikiwa kutufunga mara 6 mfululizo, si umeelewa? Ndio kitu cha ajabu sana duniani kutokea, yametokea Tanzania. Yote kwa yote niseme kwamba kwa ubora wa Simba kwa sasa hivi waliokuwepo, inawezekana kumfunga Yanga African Modern Taarabu hata leo, hata mechi inayofuatia, hata kama kwenye CRDB tunaweza tukakutana, tunaweza kumfunga. Lakini kwenye soka yote inaweza kutokea, si umeelewa? Lakini mimi niwaambie tu kwamba kwa kikosi chao na cha kwetu sisi ukiangalia inakupa taswira kwamba mechi ya leo inaisha mapema tu. Yaani dakika 45 za kipindi cha kwanza mechi imeisha. Umeelewa? Sisi tunaenda kuongoza dakika 45 kipindi cha kwanza goli 2. Baada ya hapo wataangalia wao. Tuwaongezee pumzi ya moto ama tuishie pale pale tulipoishia.
Tuongee kwa mapenzi.
Yeah.
Kumekuwa na maneno maneno kwamba kuna pengine kuna wachezaji wanatumia vitu visivyoruhusiwa michezoni.
Sasa hawa timu yao si wanakunywa togwa. Sisi vile vinywaji vinanywa Ujerumani ya FC Bayern Munich, wanakunywa Real Madrid, wanakunywa FC Barcelona, PSG. Sasa hawa wanakunywa togwa, vitu vile utaona vigeni kwao. Wanakunywa togwa wachezaji wao, vitu vile vigeni. Wewe si mpenzi wa mpira? Wewe ni mara ya kwanza kuona maji yenye nini rangi ya zambarau? Ushaona sehemu kibao tu. Hata ya njano yapo, si umeelewa? Sema ni vile tu kwamba hawa timu yao ya kimaskini wanakunywa togwa, si umeelewa? Ndio maana vilio vimekuwa vingi. Sasa wasitafute sababu. Hata jana tumewaona baadhi ya viongozi wa Yanga African Modern Taarabu walikuwa wanazungumza uwanja una matope. Sisi tuwaambie tokea lini chura akaogopa maji au matope? Wao ni chura.
Pengine ukipewa nafasi ya kupanga kikosi ungetamani kukiona kikosi kipi cha mnyama kikianza leo hii?
Kama kawaida Jibril Kasali golini, beki ya kulia na kushoto hakuna asiyemjua. Mzee wa kujitutumua beki ya kushoto, kulia kapteni Shomari Kapombe. Katikati Ismaili Ture na Rushine Dirok. Namba 6 Yusuf Ali Kagoma. Namba 8 atakuja kukamata kijana mmoja anaitwa Alassane Maodo Kante. Tumeelewa? Winga ya kulia na kushoto tutamweka Anset Oura na Libasse Gwe. Tumeelewa? Namba 10 kama kawaida fundi wa mpira ambao kijana wao ameenda kumpa tabu mpaka leo hatopangwa tena baada ya mechi ile kuisha ya dabi ya Zanzibar ya kombe ya Muungano. Hatumuoni tena ndani ya pichi. Anaitwa nani yule kijana wao aliyosababisha penalti? Edmund, umuoni tena anacheza tena yule. Namba 10 atacheza Clatous Chota Chama. Namba 9 tutaangalia uhitaji wa mwalimu. Kama tutacheza bila striker basi tutamweta Elie Mpanzu. Baada ya au kama Elie Mpanzu hatahitajika basi atacheza nani? Selemani Mwalimu. Kwa hiyo no doubt kwamba kikosi cha Simba kiko very very kimekamilika kila idara. Na sabu zetu sisi hauna haja ya kupepesa macho. Wewe uliona juzi kule anatoka anaingia Neo Maema, kwao anaingia Azizi Andambwile. Unaona utofauti huo?
Na shughuli inaendelea pale pale.
Yaani mchezaji kutoka Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns, timu ya fainali ya sasa hivi ya CAF Champions League. Neo Maema anafanya sabu anaingia. Kwao anafanya sabu anaingia Azizi Andambwile, jamani. Alafu unataka kupe matokeo. She, anaingia Ino Luemba, unaingiza Edmund John.
Haraka umetoka bao ngapi?
Mbili kavu.
4G. Wewe mbona unapunguza? 4.
Simba unaweza kuifunga Yanga mabao
Sisi tumemfunga 6 mwaka 1977.
Tuno.
6 bila wamekula. Mwaka 1977 wamekula 6 bila. 2012 wamekula mkono bila. Bila magumashi yani. Yaani goli za uhalali. Wewe yani utofauti wa sisi na wao kwamba Sisi tumewafunga Zanzibar, wenyewe wameridhika. Yaani hakuna mshabiki wa Yanga Afrika na Modern Taarabu anaumia matokeo ya juzi kwa sababu ameridhika, amefungwa kwa halali.
Kaka na
Lakini sisi tumeonewa sana, simeelewa, tumedhulumiwa sana, simeelewa. Sisi tunaumia kwa sababu gani? Tumefungwa ambazo mechi nini hatustahili sisi kufungwa, simeelewa, kwa mapenzi binafsi tu ya waamuzi wetu. Lakini yote kwa yote kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kile ambacho kwa tunakihitaji mechi ya Zanzibar kimetokea, lakini ile sio ilikuwa, yaani mimi naweza kusema binafsi, naweza kusema kama ile ni bonanza. Leo ndo kuna fainali yenyewe, leo kuna mechi ngumu zaidi ya ile, umeelewa?
Ile kaka ilikuwa ni send off, leo ndo harusi yenyewe.
Yeah. Kwa hiyo wewe tumeelewana hapo.
Tunakamilisha leo harusi ndo yenyewe.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.